Hapo sawa.
Una kadi ngapi kwa hiyo?
Mbili. Ambayo moja nimechanganya kadi ile ulionipa na ambayo ilikuwa uangalie.
Nipe. Fanya mimi kule na nafasi kidogo, nipe kadi kama moja nikaiache kwa sababu bado mchezo bado
Sasa unajua nimefanya nini?
na tano.
Juhudi njoo kwanza.
Ah,
Cheki kadi hizi na
angeweza kuta naweza hata kumbe haina kitu.
fungua kadi alafu cheki
Ndo babake
hiyo ndio yenyewe.
Nipe
Mtoto nishakwambia kaa naye huyu mtoto.
kuna kamera nyingine tutaitumia.
Kwa tabia hii hakuna mwanaume atakaye. Wewe pumbavu kabisa.
Kadirida nimesahau. Kadirida
Namna ya kubana.
Ninayo kadirida nitaitoa nyumbani. Nitakuja nayo. Sasa hivi.
Engineer tulie tupokee.
Hapana.
Na kadi moja
Karibishe mgeni. Karibu.
Hizi kadi nyingine.
Ah, furaha. Na namkaribishaje hivyo mgeni?
Kwanza kuna kingine
Hiyo kadi iliyopo ndo anaenda
mimi nairudisha betri
Vipi tena?
Angalau.
Nina mengi kuambia kuhusu mashujaa dada. Kwanza, wana mihela
Kwambia huko chuo mambo yalikuwa mengi. Tena mengi kweli kweli. Lakini nilikuwa nikikumbuka nakaa naangalia picha yako pale ukutani.
Kweli?
Kweli.
Oh, Salim.
Na naamini sasa unajua kila kitu.
Unamaanisha nini Salim?
Ah. Umenisubiri mpenzi wangu.
Hakika Salim, mimi ni kwa ajili yako wewe tu.
Kwa hiyo leo tutakuwa wote sio?
Bora nimekukuta humu ndani wa mtoto. Una lipi la kututetea wewe binti wewe? Wafu kabisa.
Mimi?
Unafikiri usingejulikana kwa hili hapa?
Samahani baba.
Hivi kweli unafikiri ungeificha hii siri yako ndogo wewe mtoto? Unafikiri ungeificha hii siri yako ndogo? Wewe mtoto wewe. Unasema wewe
Wewe ba.
ushaanza kwenda baa mtoto. Kutoroka nyumbani bila ruhusa wanaume ba malaya usiokuwa na shukrani wewe. Ngoja nikuue.
Baba nini wewe?
Inakuwa wewe.
Ni jambo zito sana. Eh? Yaani kwa kawaida mimi nisingependekeza jambo hili, lakini shetani lazima apingwe kwa kila hatua mwanangu. Ndiyo mwanangu, hatua kali zisipochukuliwa mambo yote yanaweza yakaribika. Eh? Kila kitu kinaweza kikapotea. Na mwanangu, vipi iwapo jambo hili lingejirudia? Tulia. Vipi iwapo familia na marafiki wa muhusika wakigundua?
Samahani padre, tafadhali.
Eh? Mwanangu, mimi ndo babako mtakatifu, sawa? Mimi ndo babako mtakatifu, usiwe na wasiwasi. Nyanyuka. Kwa uwezo wa Mungu nataka nikusafishe kwa damu ya Yesu mwanamke aliye hai.
Baba, nilikuwa na uhisi tu ubora wa hili kabati. Yaani hili linavutia kweli.
Padri, ni Mungu na ni fundi tu alitutengenezea padri.
Aha. Yaani umeona uwezo ukauhisi ubora wake kama hujafanya kama nilivyofanya. Nimelipenda nilipokuja, yaani nitaagiza nitengenezewe la kwangu.
Padri, hapa karibu watu wanarudi kumalizia msiba hapa.
Ndio.
Ngoja niangalie kama watu karibu wanakuja hapa.
Sawa sawa. Hebu nenda kawaangalie basi.
Padri, kuna tatizo.
Hamna msalaba wako baba, umeangukia huku chini. Nilikuwa nautafuta tu.
Padri.
Ukaunguza taa zote.